Lakini kwa kwanza tumeanza na nyinyi hapa nyumbani. Wanasema ukitaka kuanza safari lazima kwanza urekebishe nyumbani kwako unakotoka kabla hujatoka. Kwa hiyo tumesema tuanze nyumbani hapa ambako tunakaa sisi, ambako ofisi yetu iko, alafu tuwafuate wenzetu kwenye kata zingine. Kwa hiyo safari yetu tutachukua siku karibia 11. Na wale ambao mtakuwa mnahitaji huduma ya ofisi pale wilayani, tuwasiliane kwa simu, kwa sababu tutakuwa nje ya ofisi kwa siku 11 ili tuweze kuwafikia viongozi wa CCM na jumuiya zake na wanachama wa CCM kwenye wilaya yetu yote. Sasa malengo ya ziara yetu ni nini? Kwanza, moja ni hilo la kufahamiana. Mimi kama mgeni nipate fursa ya kuwafahamu na nyinyi muweze kunifahamu. Lakini mbili, kuhimiza uhai wa chama chetu na jumuiya zetu. Sisi ni viongozi ambao mwaka huu 2022 tunakwenda kukamilisha muda wetu wa uongozi kwenye nafasi tulizonazo. Kwa sababu nafasi mlizonazo ambazo mmejitambulisha kwazo, mlichaguliwa mwaka 2017 na wengine mmechaguliwa katikati kwa kuziba nafasi kutokana na nafasi kuwa wazi, lakini ukomo wa nafasi zenu unaisha mwaka huu, na tayari chama chetu kimeshatoa ratiba na kalenda ya uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo lazima nyinyi kama viongozi mnapoenda kumaliza muda wenu mtuachie chama chetu na jumuiya yetu ikiwa imara, na kama haiko imara tutawapima wakati unaokuja kuona kama mnastahili kupata nafasi zingine. Tulikuwa tunajitambulisha hapa na mimi nitaka nifahamu kwa mtindo huu, kwa sababu wakati tunaandaa hii ziara tuliwaambia makatibu wenu ambao ni watendaji wa kata, na ndio mfumo wa chama chetu, taarifa zote zinakwenda kwa katibu wa ngazi husika, alafu katibu atashirikisha viongozi wenzake kufikisha taarifa hizo kwa wanachama. Swala hili la hii ziara sio swala la dharura, ni swala ambalo tumewajulisha makatibu na tumewapa na barua na tumewaandikia wakina nani wanatakiwa kuhudhuria kwenye mikutano hii. Tulisema viongozi wote wa chama na jumuiya ngazi ya kata wawe kwenye kikao hiki. Viongozi wa mashina kwa maana ya mabalozi wetu wote kwenye wilaya hii, tuna idadi kubwa sana ya mabalozi walioandikwa kwa namba, lakini tukija kwenye shughuli kama hizi hatuwaoni. Nilikuwa najaribu kuuliza pale, kama Kaloleni tunao mabalozi 94, iweje leo tuna mabalozi 4 tu kwenye mkutano huu? Kwa nini? Haingii akilini hata siku hiyo moja kwamba watu wote 90 wamepata udhuru, 4 tu ndio wameingia kwenye mkutano huu. Haiwezekani. Kama Kibaya wako mabalozi 63, iweje leo tuwe na mabalozi watatu hapa? Na Kibaya ndio tunakofanyia mkutano, ndio wenyeji. Haiwezekani. Lakini vile vile kata ya Bwagamoyo wako mabalozi 42, lakini hapa ndani wako 4. Haiwezekani. Hali kadhalika katika jumuiya zetu, uongozi wa jumuiya kwa ngazi ya kata mpaka matawi, lakini walijitokeza watu wachache. Matawi hayana uongozi, hayana uwakilishi. Viongozi wa chama kwenye matawi uwakilishi hafifu. Lakini pia tuliwataka wanachama, na mimi wakati naandaa mkutano huu na wenzangu, kwa sababu mimi ni mgeni, niliuliza kwa idadi hii ya watu tunaowaalika ukumbi wetu utatosha? Maana tulisema pamoja na viongozi hawa, hebu waje na wanachama wao. Jumuiya ya UWT ilete wanachama, vijana walete wanachama wao wa kawaida ambao sio viongozi, wazazi walete wanachama wao, na chama chetu kilete wanachama. Lakini wenye viti wa vitongoji hapa mjini nadhani hatuna wajumbe, si ndio?
Hatuna wajumbe kwenye vitongoji, lakini wenye viti wetu wa vitongoji kwa idadi yao. Lakini tulisema waje wataalamu wetu, watendaji wa serikali, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, lakini na wataalamu wengine walioko kwenye ofisi zenu madiwani ngazi za kata, tuwapate hapa. Kwa sura hiyo mkutano ulikuwa unatakiwa kuwa mkubwa sana. Na kwa nini tunataka watu hao? Tunataka kujenga uelewa wa pamoja. Chama hiki kimefika hatua ni wachache tu wanaelewa, wengi hawaelewi. Hatutaki kuendesha chama cha namna hiyo. Yaani wachache tu ndio wanakuwa na uelewa wa kila siku wa mambo ya chama, wengine hawaelewi. Na kwa nini hawaelewi? Kwa sababu hawakutani, hawaongei na hawapati fursa ya kujua chama kinaendaje. Hatutaki chama cha namna hiyo. Sasa nyinyi viongozi kwa nafasi zenu mnakwenda kumaliza muda wenu. Mnakwenda kumaliza muda wenu leo mwezi wa pili, mwezi wa tatu tunaanza kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi. Mnawaacha watu mliokuwa mnawaongoza wakiwa katika hali hii. Halafu tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunakwendaje kwenye uchaguzi kama wanachama hawana taarifa za chama chao? Tukiulizana hapa kwa sura hii, kwa mujibu wa katiba yetu, tunatakiwa kuwa na mikutano ya wanachama wote kwenye matawi yetu. Lakini hebu tuulizane leo, nani viongozi wa matawi hapa? Mwenyekiti au katibu wa tawi wasimame. Wa chama.